Moja ya mchezo ambao unafuatiliwa na watu wengi sana duniani ni mchezo wa soka, na ambapo pia hata hapa nchini kwetu pia tumeona ni moja ya mchezo ambao unapendwa na watu wengi na una mashabiki wengi vile vile. Moja ya timu ambazo ni kubwa sana Tanzania, basi unapotaja soka la bongo ni lazima uizungumzie Simba. Lakini tu nikupe taarifa kwamba hivi karibuni kuna mchezaji maarufu sana na mashuhuri wa timu hiyo ambayo anafahamika kwa jina la Hassan Dilunga, ambaye ni mshambuliaji wa timu ya Simba Sports Club. Jana usiku alitoweka katika kambi ya Simba na mpaka sasa hajulikani alipo. Taarifa zinasema kwamba jana Dilunga baada ya mchezo uliozikutanisha Simba na Azam kumalizika, kiungo huyo hakujumuika na wenzake kwenda kambini, ambapo mpaka sasa viongozi wamejaribu kumtafuta bila mafanikio. Hii ni kutokana na simu yake kutopatikana jana usiku. Inaelezwa sababu ya kutoweka ni kutokana na kukosa namba ya kudumu katika kikosi cha Simba ambayo imesababishwa na ujio wa kiungo kutoka Msumbiji ambaye anafahamika kwa jina la Luis Miquissone. Jana kiungo huyo aliishia kusimama tu pasi na kuingia uwanjani, na baada ya mechi alionekana kufuta uso wake kuashiria kuwa hakuridhishwa na maamuzi ya makocha wake. Huyo kiungo ambaye inaonekana ndiyo anayesababisha Hassan Dilunga kukosa namba. Hata hivyo, taarifa zinasema kwamba kiungo huyo ameonekana kutofurahishwa na hali hiyo, kwani kuna tetesi kuwa amekuwa akilalamika kukosa namba mbele ya mchezaji wa kawaida ambaye yeye anaona amemzidi uwezo wa kuisaidia timu. Jana baada ya mechi, kocha msaidizi alionekana akimshika bega na kumtia moyo kiungo huyo, japo uso wake haukuwa na furaha. Jambo hilo huenda likaibua sintofahamu klabuni hapo kuelekea mechi kubwa ya watani wa jadi inayotarajiwa kuchezwa mnamo Machi tarehe 8 ya mwezi huu katika uwanja wa Taifa, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa ni Ahmed Ahmed, rais wa soka barani Afrika, ambaye tayari amekwisha thibitisha kuhudhuria mchezo huo. Yapo pia malalamiko mengine kadhaa kutoka kwa baadhi ya wachezaji wa Simba kukosa namba, akiwemo beki kijana ambaye anafahamika kwa jina la Yusufu Mlipili. Tunafahamu kwamba Hassan Dilunga ni mmoja wa wachezaji wazuri sana na ambao wanategemewa katika timu ya Simba Sports Club. Na kitu kikubwa ambacho baadhi ya mashabiki pia wa Simba wanajaribu kujiuliza maswali, je, itakuwaje? Ambapo kama tunavyofahamu kwamba tarehe 8 mwezi huu kutakuwepo na mechi ambayo itakuwa inawajumuisha ni watani wa jadi, inamaanisha ni Simba na Yanga, ambapo tunatarajia watacheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo swali kubwa ambalo mashabiki wanakuwa na wasiwasi na nini ambacho kitatokea. Vile vile ni kwamba Hassan Dilunga ni mmoja mchezaji ambaye ana kiwango kizuri. Tunafahamu safari yake alipotoka kuanzia Mtibwa akaja Yanga, mwisho wa siku tena akaenda akachezea Ruvu Shooting, kutoka Ruvu Shooting akarudi Mtibwa, na mwisho wa siku akamalizia tena kwa kuichezea timu ya Simba ambayo mpaka sasa ndio mchezaji wa pale. Lakini kitendo hicho kinapelekea kwamba watu wengi sana wanahisi huenda ikasababisha kuondoka kwake Simba, maana kuna timu pia ambazo huenda zikawa zinamnyemelea Hassan Dilunga. Maana yake mwenyewe anacholalamika ni kwamba anakosa namba kutoka kwa mchezaji ambayo anaamini ana kiwango cha kawaida, yani anamzidi uwezo huyo mchezaji ambaye amesajiliwa kutoka Msumbiji. Kwa hiyo anachoamini kwamba anamzidi uwezo, yani hana uwezo wa kumfanya Dilunga aweze kukaa benchi. Na tukirudi katika mechi ambayo iliyochezwa hapo juzi hivi karibuni kati ya Simba pamoja na Azam Football Club, ni kwamba Simba waliweza kuondoka na ushindi mnono wa goli 3-1 kwa 2, ambapo Azam FC Football Club iliweza kushinda goli 2 na Simba iliweza kushinda magoli 3. Kitendo hicho pia kikapelekea kwamba huenda labda kikaona kwamba kijana Hassan Dilunga huenda akawepo, hata asipokuwepo huenda timu ikashinda. Na vile vile tumeona kwamba Simba kwa hivi karibuni imekuwa ikijitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufanya vizuri. Tumeona hata mechi ambayo walicheza na KMC ambao tuliona Huyo kiungo kutoka Msumbiji aliweza kufunga magoli mawili yeye peke yake, na huenda hiyo ndio sababu inayopelekea mpaka Hassan Dilunga kuonekana kama hana mchango mkubwa klabuni hapo. Lakini tu cha kujiuliza ni kwamba ambapo kwa hivi sasa hapatikani, hatujui ameenda wapi. Huenda kuna kitu ambacho kinaendelea cha chini kwa chini, huenda kuna timu ambazo tayari labda anajaribu kufanya nazo mazungumzo ili msimu wa usajili huenda utakapofika huenda wakaja kumchukua au ndo ameondoka moja kwa moja. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo wafuatiliaji, mashabiki wa mpira wa miguu wanakuwepo wanajiuliza kwamba Hassan Dilunga atakuwa amekwenda wapi, kwa nini awe kimya kiasi hicho? Maanake wanachoamini ni kwamba hata kama alikuwepo labda apangwe apate namba, angeweza tu kuondoka, lakini labda simu yake ingekuwa hewani inapatikana. Lakini kitendo cha simu kutopatikana kinazidi kuwatia watu wasiwasi, hasa na kutofahamu yuko wapi. Labda tu jitihada ambazo saizi zinafanyika ni kuweza kuwatafuta watu wa karibu, na maanisha watu wa familia, labda huenda wakawa wanafahamu hasa kijana huyo yuko wapi. Tukielekea tarehe 8 mwezi huu ambapo watani wa jadi Simba na Yanga tunatarajia siku ambayo mechi itakuwepo ni nzito sana ya kukata na shoka. Nadhani mashabiki pamoja na wachezaji wa timu zote mbili wamejiandaa vya kutosha, kwani watu wengi kila upande naona una hamu ya kuondoka na ushindi mnono, na kama kwa wale watu ambao wakubeti sijui karata zao watakuwa wanampa nani, lakini all in all ni kwamba baadhi ya wasemaji pia wa timu hizo wameshaanza kutoa matamko yao. Haji Manara naye mwenyewe pia ameweza kuongea.
Kumekuwa na mijadala kidogo katika kuelekea mechi ya tarehe 8 Machi juu ya msimamo wa klabu ya Simba kwa washabiki wake. Sasa tafsiri ya wengi kwa kusema kwamba tufunge midomo yetu, wakawa wanachukulia tofauti na vile nilivyokuwa nimedhamiria mimi. Waacheni wao waseme, sisi kazi yetu iwe ni dakika 90. Sasa nitumie fursa hii. Tumekaa ndani ya uongozi, tumejadiliana na tumeangalia uzito. Baadhi ya watu wanasema kwamba hii mechi sisi wageni hatustahili kufanya promo, tutawapa pesa Yanga. Hili jambo nimeona ni vyema leo niliweke wazi. Simba ni kubwa sana. Yaani Simba ni klabu kubwa sana. Simba haiathiriki chochote na Yanga kupata mapato siku ya Jumapili. Sisi tunachotaka na washabiki wetu wanachotaka ni kuona timu inapata points 3. Priority ya Simba sio mapato. Yaani sisi tushavuka level ya kuhangaika na mapato. Uwekezaji uliopo ndani ya Simba hauwezi kuhangaishwa na mapato ya timu nyingine. Sisi interest yetu iwe ni kupata points 3. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wana Simba wenzangu, tununue tiketi kwa wingi, twende kwa wingi uwanjani kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza, wachezaji wetu sisi wa Simba washazoea kucheza uwanja wa Taifa wakiona washabiki wamejaa kwa wingi kwenye mechi kubwa. Tutawaangusha wachezaji. Tusiangalie mapato atakopata Yanga. Nimezungumza na captain wa timu, ameniambia tutakuwa disappointed sana kama washabiki hawatakuja. Wamenihakikishia wachezaji watacheza kwa nguvu kubwa. Walijua wapi walipoteleza kwenye mechi ya kwanza ambayo wao walifluke wenzetu kupata sare. Wameahidi halitajitokeza. Ni kauli za wachezaji, lakini wanasema wanawataka washabiki wao, wanawataka washabiki wajae pale. Sasa kama washabiki watakuwa hawaendi, lile vibe kusema kweli litakosekana. Tutawaangusha wachezaji wetu. Usiangalie mapato yao, yaacheni, yatawasaidia kulipa mishahara yao, kuendesha, kukaa katika status inayotakiwa kama ya Simba. Tusiangalie vitu ambavyo havipunguzii kitu. Sisi ni kubwa sana. Sasa sisi twendeni, ndo mambo yenyewe hayo.
Saidiane katika sisi, twendeni, interest yetu iwe kupata points 3.
Wa mwisho tu nikukumbushe kwamba mtazamaji wetu wa Jamjicho Online TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo chini katika simu yako, hiyo alama iliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umesubscribe, na kwa taarifa mbalimbali na matukio tofauti yanapokuwa yanatokea utaendelea kubaki kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kukujuza. Ninachokuambia ni kwamba Jamjicho, stay with us.